Mume wangu, leo na nini? Maana tangu umerudi unaonekana haupo sawa kabisa, unanipa wasiwasi. Una shida gani?
I don't even know how to tell you. Like, where should I even begin?
Hujawahi shindwa chochote. Ni mambo mangapi umeniambia?
I can't manage.
Hujawahi Chode.
It's your brother-in-law, your big brother.
Kaka Sudi ama?
Ndio, your big brother, he's sick. There's foam coming out of his mouth, and I don't even know what he's infected with. Please, get ready so we can leave.
Niende wapi?
What? What did you say?
Siendi popote.
How can you talk like that as if he's some stranger to you? He's your brother.
Sijali chochote kuhusu yeye.
How can you?
Pole pole.
Oh, Baba, it's because you don't eat well that you're so sick.
Ni kweli Bakei anavyoongea mwanao. Hmm? Kuumwa gani usiku kupata hata angalau uji? Ndio maana homa inazidi mume wangu. Hmm?
Mke wangu, ninaumwa sana.
Najua kama unaumwa mume wangu, najua.
Mwanangu, ninaumwa, naumwa sana. Waangalia wadogo zako, wadogo zako, ninaumwa sana sana. Mama, sidhani kama naweza kusurvive tena.
Baba, maneno gani ya sasa unazungumza? Hii hali ni ya muda mfupi tu. Sisi watoto wako na familia yako kwa ujumla, sisi tunakutegemea. Mwenyezi Mungu atakusaidia, utasimama tena babangu. Sawa? Pole pole.
Mume wangu, kuumwa sio ndo kufa. Hapa cha msingi ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu, utakaa sawa. Usiongee maneno kama hayo tafadhali mume wangu. Hmm? Haya maneno ni makali sana kwa watoto. Tafadhali mume wangu, unaweza ukawa sawa tu, usiongee maneno kama mbele ya watoto tafadhali mume wangu. Najua unaumia sana, unaumwa sana.
Sawa,
Kila kitu ni Mwenyezi Mungu, tafadhali.
sina jinsi. Kama safari imeandaliwa, mimi naweza kuondoka.
Usiongee hivyo bana mume wangu.
Wanangu au mke wangu, nakuamini.
Bakei.
Dada, mimi sioni sababu ya kubaki na shemeji. Utakuja yakukute na utanikumbuka.
Hivi nyinyi watoto hamna hata huruma eh? Hebu kumbukeni basi, kama ndo mume wangu mimi ndo amewalea nyie, amewasomesha nyie mpaka leo hii. Wewe unaongea hivyo leo?
Dada, kwani si tulimtuma? Alafu kitu kingine dadangu, mimi nakushauri tu nenda kadai talaka.
Unasemaje?
Kadai talaka, tena talaka hizi tatu.
Dada, unachomng'ang'anikia nini? Humuogeshe, humvishe, humwandae kila kitu. Dada, rudi nyumbani.
Hivi nyinyi watoto mmerogwa?
Nawauliza, mmelogwa hivi leo mnaongea maneno hayo kweli? Kumbukeni nani amewalea, kumbukeni nani amewahudumia mpaka leo hii. Eti kwa ajili ya ugonjwa tu, haya ni mapito tu ya dunia. Sio mnakaa mnaongea hivyo. Kumbukeni kwa kule nyumbani kuna ndugu zenu, kuna Kei, kuna Kristika. Leo mnaongea hivyo.
Dada, wewe ndio unataka huu ndugu huku utia doa. Alafu huyo Kei na Kristika sisi wala hata hawatuhusu. Hivi dada, wewe utajisikiaje wewe ukiitwa mjane?
Hebu nyamazeni kwanza. Unajisikia unachokiongea wewe? Mwanangu, hebu kelele. Mwanangu mimi wewe ndugu yako. Nakuuliza. Familia yangu, damu yangu mimi wai kuhusu. Nyinyi mbona mnaongea hivyo? Nyinyi mbona mna hata huruma? Kwa nini hamna huruma? Maisha ni mvumiliano na ndoa ni mvumiliano. Hiyo ni mume wangu mimi. Hata kama namuogesha, hata kama namvisha, nafanyaje, nitakaa naye mpaka siku ya mwisho. Nyinyi mnanielewa?
Atakuja kukufia mikononi. Atakuja kukufia mikononi.
Zezo, acha kuongea sana. Dada, tunakupa siku hizi mbili, huo umesharudi nyumbani.
Mimi bana, kama alivyosema ndo hivyo hivyo bana.
Yaani familia inanitenga leo kwa ajili mume wangu anaumwa. Yaani ndugu zangu nawakuambia hivyo leo. Mume wangu ndo anasaidia kila.
Donda ndugu, donda ndugu, donda ndugu, litapona lini? Donda ndugu, donda ndugu, donda ndugu, litapona lini? Sasa siwezi sema, siwezi kusimama, labda ningekemea, bora nimfadhili mbuzi. Ndugu zangu wana maudhi, wananithamini nikiwa nacho, nikiwa sina mpuzi, ila na imani Mungu yupo, na huu ugonjwa sio kifo, niamshe kama juzi. Nilifanya kila kitu, kaweweka juu, upendo tudumishe.
Bakari mume wangu, tuombe tu dua utakaa sawa. Haya ni mapito tu ya dunia. Au unasemaje mwanangu Kei?
Ndiyo mama. Babangu, usijali, utakuwa sawa. Hichi ni kipindi cha mpito tu, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Babangu, utapona.
Jamani, poleni kwa ndugu zangu.
Asante, ushapoa.
Asante.
Da, kweli kaka unaumwa, pole sana. Maana naona ujanja wako wote umeisha. Pumbavu sana.
Ba mdogo Kibo, hivi ni maneno gani ambayo unayazungumza kwa kakaako?
Na wewe mshenzi, kaa kimya, ushakuwa eh?
Talk to him like that when he's in this condition.
Afu mbwa nitakuzingua sasa hivi. Nataka uongee nini sasa? Kumwoa dada yangu isiwe shida. Sawa? Yaani wewe husiki kabisa kwenye hii familia. Nataka uongee kitu gani sasa? Kausha.
Donda ndugu, donda ndugu, donda ndugu, litapona lini? Donda ndugu, donda ndugu, donda ndugu, litapona lini? Sasa siwezi sema, siwezi kusimama, labda ningekemea, bora nimfadhili mbuzi. Ndugu zangu wana maudhi, wananithamini nikiwa nacho, nikiwa sina mpuzi, ila na imani Mungu yupo, na huu ugonjwa sio kifo, niamshe kama juzi. Nilifanya kila kitu, kawaweka juu, upendo tudumishe. Huu ni ugonjwa tu na wanakuja juu, mimi wanizike. Japo nilionyesha utu kwangu kila siku, na pesa niwape. Majuto mjukuu, najisemea tu, iki nini wanilipe. Furaha na amani yetu tangu zamani, sasa kurupu kichaka, kichaa cha mbwa mwanga kuzima gizani. Wa kumlaumu nani? Aliniambia nani? Kama kukesha kesha kusaidia ndugu wasio na shukurani. Donda mama,